Moja ya hitaji muhimu la maisha ya binadamu ni swala la upatikanaji wa maji safi na salama. Kwa kipindi cha miaka ya nyuma, kilio kikubwa cha wakazi wa jiji la Dar es Salaam kilikuwa ni ukosefu wa maji safi na salama, jambo lililopelekea hata gharama za maisha kupanda. Ukiwa katika mkoa wa Dar es Salaam utashuhudia huduma ya maji safi ikipatikana maeneo mengi ya jiji hilo, na hata yale maeneo yaliyokuwa na kilio cha ukosefu wa maji sasa wanapata maji, huku maeneo mengine miradi ya maji ikiwa katika hatua za mwisho kukamilika. Hivi karibuni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Abubakar Kunenge akiongozana na watendaji wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Dar es Salaam DAWASA walifanya ziara ya kukagua maendeleo ya miradi mbalimbali ya maji jijini humo. Akiwa wilaya ya Kigamboni, Mheshimiwa Kunenge alishuhudia mradi mkubwa wa ujenzi wa tanki la kupokea maji kutoka visima vya maji vya Kimbiji wenye thamani ya shilingi bilioni 30, na hapa mtendaji mkuu wa DAWASA Mhandisi Cyprian Luhemeja anaelezea umuhimu wa mradi huo kwa wakazi wa Kigamboni.
Mbele yako ni tanki ya lita milioni 15. Hii tanki limejengwa katika pointi ya juu sana kwa Kigamboni. Maana yake ni kwamba pointi hii ikipata maji tutashusha kwa wananchi wote by gravity. Mradi wa Kigamboni unaanzia visima vya Kimbiji mpaka Kigamboni mjini na ni kazi ya miezi 12. Tunatarajia itakamilika mwezi wa pili mwakani kwa sababu tulichelewa kuanza, na inatumia bilioni 16 kwa fezi ya pili, tuna bilioni 12 fezi ya kwanza. Mheshimiwa Rais, tumeleta Kigamboni kama bilioni 30 kwa kazi hii peke yake, kwa sababu hii ya kujenga tanki peke yake na bomba kubwa ni bilioni kama 10 na kodi kama bilioni 12 hivi. Imeshakwisha kuanza, iko kama 30% na tumewambia wakamilishe ndani ya muda sio zaidi ya mwezi Februari mwakani. Changamoto huwa ni upande wetu, lakini tunahakikisha watakwenda. Kazi nyingine ambayo almost inaanza ni kuchukua maji visimani na kuleta kwenye tanki kubwa ambayo tunasema ni lot 1. Tumeshapata consultant na gharama yake ni bilioni 12 bila VAT, na muda si mrefu atakabidhiwa site. Kazi ya tatu itakuwa ni kusambaza maji kwa wananchi. Ile kazi tutafanya sisi wenyewe kutumia force account ili iweze kwenda haraka. Na design tunakamilisha, tumempatia service plan aweze kutudesignia zile njia za mabomba. Baada ya hapo tutanunua mabomba wenyewe na tutaajiri vijana wa Kigamboni, watachimba mitaro na watafanya kazi. Kimsingi Kigamboni kufika mwakani kwa mwezi wa 3 au wa 4 itakuwa haina changamoto ya maji tena, sababu visima vile 7 vinatoa maji cubic mita 2300 kwa saa, ambayo ni kama lita 200,000 hivi kwa saa. Kwa hiyo ni maji mengi ambayo tunadhani kwa masaa 16 sio chini ya lita milioni kama 2 hivi au 3, ambao tunadhani kwa consumption ya Kigamboni ni kubwa na wanaweza wasiamalize yote. Kwa hiyo tumeshaanza na ni pesa yetu ya ndani. Nitumie nafasi pia kuomba wananchi wa Dar es Salaam waendelee kulipa bili za maji, sababu wanapozidi kulipa bili za maji sisi tunatumia 35% kuwekeza kwenye miundombinu kama tulivyofanya hapa. Kwa hiyo kwa sababu ni pesa yetu ya ndani na tutumie wafadhili, tuna confidence kwamba itakamilika wakati, na tuna confidence kwamba tukichelewa sana mwezi wa 4 wananchi watakuwa wamepata maji. Lakini kwa maana kazi hii tunafikiria mwezi wa pili hivi imekamilika, angalau tuanze kuchangamoto. Changamoto kubwa ya huu mradi ni jengo la tanki hili, sababu hii inaenda ki utaratibu wao maengineer, hawezi kaifikiza kimbiza haraka kwa sababu inaenda kwa hatua. Hii ndio changamoto, lakini bomba hazina shida sababu ni kuweka tu vijana wengi na vifaa vya kutosha. Kwa hiyo kwa ufupi sana, changamoto ya Kigamboni inakwenda kuisha na huo ndo utaratibu wake.
Moja ya mambo aliyokonga moyo wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Abubakar Kunenge ni kuona DAWASA ikitumia fedha za ndani kutekeleza miradi ya mabilioni kama anavyoeleza.
Umetuelezea mradi, tumeona na ujenzi wake, mnasema ulikuwa ni miezi 12 lakini umechelewa kidogo. Sasa waujenge vizuri. Kitu kikubwa ni kuhakikisha kwamba umeweza kukamilisha kufikia vile viwango. Hatupendi tuanze mradi umewekeza pesa nyingi namna hiyo, alafu baadaye tuone umekuwa mradi wa ubabaishaji. Tunataka tupate ile value for money.
Lakini lingine ambalo nimeeleza hapa ni kwamba by mwezi wa 3 wa 4 itakuwa imekamilika na mnatarajia kupata maji kutoka kwenye visima. Swala ambalo ni kubwa hapa, tunataka mradi huu unapokamilika usisubiri. Mngeanza kuangalia miundombinu mingine, usubiri kwamba mradi ukamilike tumalize tukamilishe tena mwingine, kwa unakuta nani tanki imekamilika lakini hakuna maji ya kuingiza. Kwa tujitahidi kulingana na uwezo wetu wa kifedha. Kama fedha hazitoshi basi tujenge tanki, lakini kama tungeweza kuwa na fedha na tumeomba wananchi walipe bili zao, ni vizuri miradi inapokamilika basi isikae muda mrefu kabla haijaanza kutoa matunda. Tuangalie namna gani tunaweza tukafanya vile vitu ambavyo vinaweza kwenda pamoja, ili by the time mradi unakamilika basi tunaweza kuona matokeo. Lakini la pili ambalo ni kubwa ni kuhakikisha kwamba huu mradi ni kwa ajili ya kuondoa changamoto za wananchi. Na mmesema Kigamboni changamoto ya maji imekwisha. Hapa swala kubwa ni wananchi wanajua mradi unapita wapi. Sababu mnajenga mradi mkubwa ambao utaondolea changamoto. Unaweza kukuta wananchi wakawa wanalalamika kwa kudhani hawajui, lakini wakijua kwamba, sababu najua mna ratiba yenu na plani kwamba hii itaifanya muda fulani, hapa itafanya muda fulani, basi tuwasiliane hata na watendaji wajue, waambie wananchi kufikia muda fulani ule mradi tunaoona utakuwa umefika hapa. Kwa wanakaa na wanajua na wanakuwa na matumaini, kama isije kuwa kama mtu anasema sijui kinachoendelea na nini. Kwa hiyo ni watendaji wale mkawafanyia utaratibu ili waweze kuzungumza kama ni nyie, lakini watendaji wajue kwamba jamani, hapa serikali inafanya kazi nzuri, kuna miradi mikubwa, mambo yakienda vizuri, kufikia muda huu hapa mtapata maji. Tunaanza njia ni hii. Lakini kufikia muda huu mtapata maji, kufikia muda huu mtapata maji. Na wananchi wanajua huwezi kufanya vitu vyote kwa mara moja. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa jitihada hizi mnazofanya, lakini kubwa zaidi kwa kutumia mapato yenu ya ndani. DAWASA nawafahamu, najua mlipotoka. Na mimi bahati nzuri nilikuwa sehemu ya kwenu, najua mlipotoka. Hii mnafanya kazi nzuri na maji ni uhai. Lakini vile vile tuangalie, kwanza tuanze kuwapatia wananchi maji, lakini Kigamboni huku ni sehemu ambayo tunaangalia kwa ajili ya uwekezaji. Na katika uwekezaji tumeagiza kwamba lazima tuhakikishe maeneo ya uwekezaji yametengwa na miundombinu yote. Miongoni mwa miundombinu hiyo ni pamoja na maji, tunataka tuwe na umeme na barabara zile. Mtu akija kuwekeza anajua hivyo vitu vinapatikana.
Ziara ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ikabisha hodi wilaya ya Ilala, eneo la Pugu Stesheni, ambako kunatekelezwa mradi wa ujenzi wa tanki la kupokea maji kutoka tanki la maji Kisarawe lenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 6.9, ambapo kukamilika kwa mradi huo kutasaidia usambaza maji kwa wakazi wa Pugu, Chanika, Majoe, Ukonga, Gongo la Mboto na Kigogo.
Tumeangalia mradi wa Pugu Gongo la Mboto. Mradi ule unajengwa tanki la maji ambalo tanki hilo linachukua takriban lita milioni 5, na kwa mradi ulikuwa unatarajiwa kukamilika mwezi wa 12, lakini tuwashukuru wenzetu wa DAWASA pamoja na mkandarasi, mradi ule unategemewa sasa kukamilika mwezi Oktoba. Na mradi ule ni sehemu ya maagizo ya Mheshimiwa Rais ambapo aliagiza kwamba mradi huo ukamilike ndani ya wakati alipofanya ziara katika mkoa wa Pwani. Kwa sisi tunaagiza DAWASA, mmetuambia utakamilika mwezi Oktoba, basi hakikisheni mradi huo unakamilika mwezi Oktoba. Na mradi ule utatoa majibu kwa maeneo yote ya Temeke, unakuja mpaka huku Pugu Stesheni, unakwenda mpaka maeneo ya Kivule, unaenda mpaka maeneo yale ya maeneo yote ya kusini kule, sababu unakuja kuunganisha mpaka lile eneo la kwenda mpaka kule wa Kisarawe. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba mradi huu ukamilika utaweza kutatua changamoto.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Kunenge pia alifanya ziara kwenye mradi mkubwa kabisa wa uboreshaji wa maji kutoka Makongo hadi Bagamoyo wenye thamani ya shilingi bilioni 65 ambao unakwenda kusambaza mabomba ya maji umbali wa kilomita 1426 na kuhudumia wakazi 750,000.
Vile vile tumefika katika huu mradi wa Mabwepande, tumeangalia na huu mradi umefadhiliwa na Benki ya Dunia. Lakini jambo zuri ni kwamba hili tenki hili limekamilika na ni ufadhili wa Exim Bank ya India. Sasa kwa sababu mradi huu Ulikuwa una thamani ya bilioni 114 na mkandarasi ametenda bilioni 67. Kwa hiyo zile bilioni 40 za ziada zitapelekwa katika mradi wa Pugu Gongo la Mboto. Kwa hiyo wana mipango mizuri sana ya kuhakikisha kwamba wanatatua kero hizi. Kubwa ni kwamba wahakikishe kweli wanatekeleza miradi hii kama ambavyo mikataba imesema na kama walivyotueleza, na tunawaagiza miradi yote ikamilike kabla ya muda, kwa sababu wananchi wamekuwa na changamoto kubwa ya maji.
Nichukue fursa hii kuhakikisha wananchi wa Dar es Salaam kwamba shida ya maji inakwenda kuisha. Mradi wa Pugu Gongo la Mboto unakamilika mwezi wa 10. Mradi wa Kigamboni unakamilika mwezi wa 4, na hapa tulipo ni kazi ya miezi 12. Kwa hiyo mwaka 2021 mwezi wa 11 kazi itakamilika. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuanzia Goba, Changanyikeni, Mabwepande mpaka Bagamoyo wananchi wote watakuwa wanapata maji. Kwa hiyo swala la muda, tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutajaribu kusqueeze ratiba. Kwa mfano ile ya Kigamboni mwezi wa 4, lakini tutasqueeze angalau tumalize mwezi wa 2 kwa sababu changamoto za kuwepo zimekwisha. Huu hapa tumewasqueeze hao bwana wanakamilisha mwakani mwezi wa 11, mwezi wa 10. Kwa hiyo watakuwa imekwisha. Lakini kwa maeneo ya Mabwepande, Changanyikeni, kadri wanavyopita tunazidi kuunganisha wateja. Kwa hiyo at the time tunatangaza mradi umekwisha, tayari na wananchi wanapata maji. Kwa hiyo tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na niombe wananchi wa Dar es Salaam waendelee kulipa bili za maji kwa sababu bili ambazo wanatulipa tunazifanyia kazi vizuri na serikali inafuatilia. Kwa hiyo wawe na imani na sisi, tuko salama.
Ama hakika DAWASA inatekeleza kwa vitendo na ni imani ya wananchi wengi kuwa lengo ni kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma bora ya maji safi na salama inatimia.